أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa tunaendelea na tafsiri ya Qur'ani, Suratul Baqara, ukurasa wa kitabu chetu cha tafsiri Al-Mukhtasar fi Tafsiri al-Qur'ani ni ukurasa wa 47. Darsa iliyopita tulishia aya nambari 275. Leo tukiwa tunaendelea aya inayofuata, aya nambari 276. Tukiunganisha na darsa iliyopita ili kupata vyema darsa ya leo, kwa hakika Allah tabaraka wa taala katika aya hizi ana turaghibisha sana sisi waja wake, viumbe wake, na kutueleza ya wazi kwamba ukishindwa kutoa mali yako katika njia sahihi kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, ambaye ni katika mazingira ya kusaidiana, kudhaminiana baina nyinyi Waislamu, hivyo kuna kinyume chake ambacho itakuwa ni hatari zaidi, utaitoa mali pasina kupata hayo. Kwa Allah anatutahadharisha na kuacha njia sahihi na kuenda kwenye njia mbaya. Ukikataa kheri manake utafanya shari, ukifanya kheri manake shari hutoweza kuifanya. Kinyume chake ukiacha kheri manake utafanya shari. Na mali lazima itoke, lakini je, kwa njia gani? Halali au haramu? Basi mali ukitoa kwa njia halali itasalimika na uharamu. Ukishindwa kutoa katika mazingira ya kheri, basi mali hiyo utaitoa kwa njia haramu. Waliyadhu billahi min dhalika. Allah akasema, alladhina ya'kuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaytanu min almas, wale wote ambao wanaokula riba hawatosimama, hawasimami kutoka makaburini mwao kwenda katika mawqifu alhisab, illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaytanu min almas, watasimama kama yule ambaye aliyezugwa na shetani, mtu aliyepata kuyumbayumba kwa sababu ya kusibiwa na shetani, atakuwa na mazingira hayo. Pia katika maana ya aya hii kwa ujumla, si tu siku ya Kiyama itakuwa hali hii, lakini hata hapa duniani nchi zote au jamii ya watu ambao maisha yao wanaendesha sana kwa misingi ya riba, basi mara nyingi hawana uchumi uliokuwa umetulia. Hakuna stable katika ile economy yao, system yake ya economy hakuna, ila ni kuyumba tu, kama unavyomuona mtu aliyesibiwa na shetani anavyoyumba. Sasa baya zaidi siku ya Kiyama, wale wote walioishi kwa misingi ya riba hapa duniani watakapokuwa wakisimama kutoka makaburini mwao kwenda katika mawqifu alhisabu, mmoja katika alama za kuwatambua, watakuwa wanakwenda wakiyumbayumba, wakiamka, wakiinuka, Kama vile mtu aliyekuwa amepewa au amezugwa na shetani, kasibiwa na shetani. Hayo ndio mazingira yao. La yaqumuna ila kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaytanu min almas, ila kama yule anasimama yule ambaye aliyezugwa na shetani kwa kuguswa, kwa mguso, kasibiwa na shetani, kwa hiyo anakwenda kwa kuyumbayumba. Dhalika biannahum qalu innama albay'u mithlu riba, hawa watu kwa dhambi ya riba namna ilivyotopea kwao na namna ambavyo wao nafsi zao hazitaki kuacha riba, wanasema hakika biashara ni sawa sawa na riba. Yani biashara kwa kuwa napata ziada kwa sababu biashara, basi na kwenye riba kuna ziada, basi ni sawa sawa. Wamekuja na utaratibu huo, lakini Allah tabaraka wa taala anasema hapana. Wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba, Allah tabaraka wa taala amehalalisha biashara na ameharamisha riba. Kwa hiyo ziada inayopatikana kwa njia ya riba ni haramu, kwa sababu ziada ile inamnyonya na kumuumiza mtu na jamii kwa ujumla. Ama ziada inayopatikana kwa njia ya biashara ni halali, ni jasho la mtu na juhudi binafsi anaifanya kwa misingi halali akapata ziada. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti, kipato kinazidi, lakini kuzidi kwa huyu na huyu ni tofauti. Huyu anazidi kwa baraka ya kheri, misingi yake aliyochumia ni halali, lakini huyu anapata kwa misingi ya uonevu na unyang'anyi. Mimi nimekopa kwako pesa 500,000, nimekuja na shida, ndio maana nikazima kwako pesa. Kama sina shida singekuja kopa kwako. Wewe unaniambia hiyo fedha irejeshe, lakini ukirejesha nirejeshe 600,000. Sasa mimi nitafanyaje? Ina maana wewe unapata kipato, lakini umetulia, huna jasho lolote. Lakini mimi sasa nalazimika kutumia juhudi zaidi na nitawaonea jamii, kwa sababu lazima nipate changu na nipate ziada ambayo nikulete wewe. Kwa kweli imezidi, lakini ni katika mazingira ya kudhulumu na kuwanyanyasa na kuwaonea wengine kwa kupata mtu mmoja. Hili ndio katazo na ndio sababu ya kwamba riba haifai, kwa sababu iko upande mmoja zaidi na upande mwingine watu wanaumia zaidi. Hili ni kosa. Kwa hiyo Allah ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba, amehalalisha biashara na ameharamisha riba. Faman jaahu mau'izatu min rabbih, yote atakayejiwa na mawaidha kutoka kwa Mola wake, fantaha, akakoma, kwa maana akaacha kula riba, falahu ma salafa, basi yeye chake yeye, katika tafsiri kile ambacho tayari ashakifanya kabla hapo, basi ameshakitumia basi. Lakini kuanzia hapo sasa anachoreceive aache riba, achukue cha halali. Ama kile ambacho tayari ameshatumia basi ameshapata kwa misingi hiyo, basi endelee kuwa nacho. Lakini kuanzia hapo sasa asiendelee kupata kwa chumo la haramu kupitia riba. Wa amruhu ila Allah, na bwana jambo lake kwa Allah tabaraka wa taala, ima bitawfiq mtariki riba, kwa kuwafikisha na Allah ili aweze kuiacha riba, au mbele ya safari yake atamaliza vipi. Yote haya anaachiwa Allah tabaraka wa taala, yeye tu amtegemee Allah tabaraka wa taala katika ile jambo hilo. Waman ada, atakayerejea tena, ameacha riba, ameambiwa uharamu wake akaacha, lakini mwisho tena akarejea kula riba yote kwa mara nyingine, faulaika ashabu nari, hawa ndio watu wa motoni. Hawa ndio watu wa motoni. Kwa maana huyu atakuwa sasa amekataa kufuata sheria ya Mola, ameona bora afuate sheria nafsi yake mwenyewe. Hili ni kosa kubwa, itamwajibika yeye kuwa ni miongoni mwa watu wa motoni, hum fiha khaliduna, na haumo watakaa milele. Tukasema kwamba aya hii inaashiria kukaa motoni milele ni kwa kafiri. Sasa je, huyu mtu anayekula riba ni dhambi ambayo inamtoa kwenye Uislamu au vipi? Tukajibu ya kwamba hapana, isipokuwa tendo la yeye kusema biashara ni sawasawa na riba, tena tashbihi maklubu maakus, kaifanya kwamba riba ndiyo hasa halali na akashikilia hivyo kiasi ambacho akiambiwa taki. Kwa hiyo huyo atakuwa amepingana na aya za Allah tabaraka wa taala, kamkata Allah kwa amekufuru. Kwa hivyo yeye atakuwa ni kafiri kwa misingi hii na atawajibika kwa motoni milele. Ama Muislamu ambaye yeye anaamini kwamba hili ni kosa, Allah hataki, Tofauti na yule ambaye anaamini kwamba ili si kosa na yeye ndivyo alivyo sahihi, ni watu wawili tofauti yao. Kwa hivyo hii ndio maana faulaika ashabu nari, hao ndio watu wa motoni, hum fiha khaliduna, humo motoni watakaa milele. Muislamu muumini wa kweli aliyekufa na tauhidi, basi hata kama atakuwa na madhambi ya kuingiza motoni, hatuweza kukaa moto milele. Itafika wakati atapata nusura ya Allah tabaraka wa taala. Ama kafiri huyu atakaa motoni milele. Sasa Allah tabaraka wa taala katika aya inayofuata atuonesha wazi kwamba hakika riba ni haramu, haifai, na biashara ndo sahihi. Na anatuonesha namna gani riba inavyoangamiza, namna gani biashara inaleta faida na uhusiano mzuri katika jamii ya wanadamu. Allah anasema yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Allah tabaraka wa taala anaiangamiza riba. Angalia neno hili yamhaq katika Allah kueleza hikma ya vita, Waislamu kupambana na makafiri. Inafika pale Waislamu wanakufa, wanaua na wao wanakufa, wanashinda, wakati wengine wanashindwa. Kuna hikma gani? Allah akasema waliyumahissa Allahu alladhina amanu wayamhaqa alkafirina. Allah anayafanya hayo ili kuweza kuwapima na kuwapa daraja walioamini, kwamba walioamini ni hawa na wasioamini ni hawa, kupembua na kuwaonesha nani waumini nani si waumini, na ili kuwafanya watu kuwa mashahidi, ili watu kuwapa daraja. Lakini wakati huo wayamhaqal kafirina, Allah tabaraka wa taala katika kuwepo vita ni kuweza kuwaangamiza na kuwateketeza makafiri. Katika neno wayamhaqa katika aya hiyo, na hapa yamhaqullahu riba, Allah tabaraka wa taala anaiangamiza riba, kuonesha kwamba riba ni kitu hatari. Kama ilivyokuwa kafiri anaangamizwa, anateketezwa, na Allah hapendi kuiona riba kabisa, kwa sababu msingi wa riba ni kuwaonea watu, na Allah hataki viumbe wanyanyasike. Uislamu dini ya uadilifu, watu waishi katika maisha ya uadilifu. Atakaful alijtimai, jamii kuishi katika hali ya kusaidiana ndio msingi. Ataawun bainahum ni jambo sahihi, lakini sio watu kuishi wengine kuwaonea kwa kandamiza. Wayamhaqu yamhaqu Allahu riba, Allah tabaraka wa taala anaiangamiza riba. Wayurbi sadaqati, na anaitia baraka sadaka, anaiongezea, anaikuza sadaka. Kwa hiyo sadaka kila ukitoa, basi Allah anaibariki zaidi, anaibariki zaidi, anaikuza zaidi. Katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha tasaddaqa abdun bi sadaqatin fa inna Allaha yurabbiha, mja anapoitoa sadaka yote ile, basi Allah tabaraka wa taala anaikuza, yurabbiha. Neno rabbi tulisema neno rabbu wa huko nyuma ni sehemu iliyoinuka. Kwa hivyo ina maana kuinuka, kwa maana hapa ni kuikuza, kuiongezea, kuitia baraka. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala anaiangamiza riba, anaitia baraka sadaka. Wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim, na Allah tabaraka wa taala hampendi kila kafiri tena mtendai madhambi. Kafarin, yani ni mwingi wa kukufuru neema za Allah, ni mwingi wa kukufuru maagizo na maamrisho ya Allah. Athim, tena mtendaji madhambi. Katika hao wale ambao bado wameshikilia riba na wanakula riba ni miongoni mwa kufarun athim, ni hatari sana. Anasema yuhliku Allahu almala ribawi, Allah tabaraka wa taala anaiangamiza mali ya riba, wayudhihibu, na kuiondosha, imma hissan bitalafihi, ama kwa hisia, kwa kuiangamiza mali ile ya riba inateketea. Unaona watu wanapata sana mamali, lakini kwa misingi ya riba utashangaa sasa inateketea mali ile kwa hali asitegemea, ima mafuriko yatakuja au ndani ya bahari au kuungua Alimuradi ima hisan, yani kwa hisia, kama unaona ile hali inavyoteketea kwa njia kama hizo, mali inateketea, mazingira yanakuwa magumu, kila kitu kimepotea, hichi kimedidimia, hapa hivi hapa hivi, alimradi hali kama hiyo inajitokeza. Sababu kubwa ni kwamba mchumaji wake anakula riba sana katika mali hiyo, anaendesha kwa misingi ya riba. Kwa hiyo ndio mazingira yanapelekea kuharibika katika mazingira kama hayo. Wanahu dhalika, na mfano kama huo, au maanan, au Allah anaiangamiza ile mali kimaana, si kihisia, kimaana minazghi albaraka minhu, kwa kuondosha baraka katika hiyo mali. Unaweza kushangaa mtu anapata mali nyingi sana kwa njia ya riba, lakini hakuna manufaa anayapata, hakuna development yote anayepata yeye. Anaweza akapata mali kwa njia ya riba, Allah akatia maradhi kwake yeye, akatibiwa mpaka pesa ikamalizika, au watoto wake, au mfano kama huo. Nini tatizo? Kwamba mali yake ameila kwa misingi ya riba, kiasi ambacho sasa mali inateketea ima hisan au maana, kwa hisia inateketea naiona, au kwa maana baraka haipatikani katika mali yake kwa sababu anaichuma kwa misingi ya riba. Wayazidu sadaqat wa yunammiha, Allah tabaraka wa taala anazidisha kwenye sadaka na anaikuza sadaka hiyo bimudhaafati thawabia, kwa kuongeza zaidi malipo yake ya hiyo sadaka. Falhasatu biashri amthalia, jema moja ni kwa 10 mfano wake, ila 700 dhifin, mpaka zaidi ya 700, ila dhaafin kathira, ila dhaafin kathira, mpaka kwenye zaidi ya 700. Yani kiwango cha chini ni 1 kwa 10, inaweza kuja 1 kwa 700, 1 kwa 10 au 1 kwa 700, au ila adhaafin kathira, au zaidi ya zaidi na hapo. Allah anakupa wewe, yategemea umefanya vipi mali hiyo, amali hiyo, wakati gani na mazingira gani. Kuna wakati na mazingira mali unalipwa zaidi bila hesabu, ikiwemo ndani ya mwezi masiku tulikuwa nayo haya, malipo ni makubwa sana, haina idadi, yategemea na mfanyaji na mazingira ambayo yeye anafanyia mali hiyo. Wayubariku fi amwalil mutasaddiqina, na Allah tabaraka wa taala anatia baraka katika mali za wale wenye kutoa sadaka. Wayubariku fi amwalil mutasaddiqina, na utia baraka katika mali za wale wenye kutoa sadaka. Wallahu la yuhibbu kulla man kana kafiran anida, na Allah tabaraka wa taala hampendi kila alikuwa kafiri, tena kafiri ambaye ni anide. Ndio maana ile aliposema wallahu la yuhibbu kulla kafarin, kafarin kaifasiri kafiran anida, ni kafiri mwenye inadi, yani anafanya yale makosa kwa inadi, kwa jeuri. Subhanallah, ndo kafarin. Mustahilan lilharami, anahalalisha kitu ambacho ni haram, yeye anakifanya kuwa ni halali. Mutamadian fil maasi wal athami, na aliyepindukia kupita mpaka katika kufanya maasi na madhambi. Allah mtu aina hii hampendi kabisa, hampendi kweli kweli. Hasa watu wote hawapendi wenye madhambi, lakini wenye madhambi mithili ya mazingira hawapendi zaidi kupita kiasi. Wallahu la yuhibbu kulla kaffarin anidi, wallahu la yuhibbu kulla man kana kafiran anida, hampendi kila kafiri mwenye inadi, mwenye jeuri, anafanya makosa kwa jeuri, akijua. Musahilan lilharami, anahalalisha kitu ambacho ni haramu. Mutamadian fil maasi wal athami, na aliyepindukia mpaka, aliyekwenda zaidi katika kufanya maasi na madhambi. Innal ladhina amanu wa amilu salihati, Allah anasema sasa kinyume chake, wale walioamini wa amilu salihati, na wakafanya matendo mazuri, wa aqamu salata, na wakasimamisha swala, wa atau zakata, na wakatoa zaka, lahum ajruhum inda rabbihim, hao wana malipo yao kamili mbele ya Mola wao, wala khawfun alaihim, wala hawana hofu ya aina yote, wala hum yahzanuna, na wala hawatokuwa na huzuni. Subhanallah, ndugu zangu watukufu Islam, wallahi aya hii yatupa bishara tosha kwamba mara nyingi Yule muumini ambaye anasali sala yake katika namna ya usahihi. Katika Qur'ani, idha masau sharru jazua wa idha masau alkhairu manua illa almusallin, anazungumzia tabia ya viumbe wanadamu. Mara nyingi mwanadamu aliyekuwa mkorofi akiguswa na shari jazua, kila mmoja atajua kwamba jamani, matatizo, lalamika kweli kweli, papatika sana. Wa idha masau alkhairu manua, lakini akipatwa akiguswa na khairi hataki watu wajue, anaficha, anajikumbizia yeye tu. Lakini shari anataka watoto wajue kwamba yeye ana shari, piga kelele kila kona, huku na huku, anahangaika, analalamika, lakini ikimkuta kheri anazuia. Sasa illa almusallina, ila almusallina, wameendelea katika sifa ya wanaoswali, sala zao zikakubaliwa, wakawa wamesali ndivyo hasa, basi hawakuwa hawachi kwa mbali na kutoa, na katika mali yao kuna haki lisaili wal mahrum. Yani katika hii tunajifunza kwamba aliyesali hasa sala yake ikakubaliwa, basi alama kubwa utamuona mwepesi kutoa ambacho Allah amemruzuku kuwasaidia wengine, ima nguvu yake atatoa, au elimu yake ataitoa, au mali yake ataitoa. Yani mtu aliyesali hasa basi huwa na wepesi huo. Ama yule ambaye kasali sala kaisukuma sukuma, basi huyu mmoja katika alama zake ni bakhili wa kutosha, hatoi, na akitoka mali kwa njia haramu. Araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim wala yahuddu ala ta'ami almiskin fawailu lilmusallin. Huyu ole wao wanaoswali hawana huruma kwa jamii, wanaonyanyasa wanyonge, na anasali huyu hatoi wala hajimizi kutoa. Hatari hiyo. Sasa wale walioamini kweli wakafanya kheri kwa mujibu wa imani yao kweli kweli katika ardhi, wakasimamisha sala inavyotakiwa, wa atau zaka, wakatoa zaka. Vitu hivi katika Qur'ani mara nyingi sana, penye sala penye zaka. Ukiona mtu atoi zaka, hatoi sadaka, sala yake sio. Na mara nyingi asiyesali mambo ni mgumu, na anaswali lakini si kwa njia sahihi, huwa ni mgumu katika mazingira kama haya. Basi watu wenye kutimia katika maeneo hayo, lahum ajruhum inda rabbihim, wana malipo kamili kwa Mola wao, wala khaufun. Sasa alama nyingine anaipata, faida kubwa anaipata huyu, yule yote ambaye kweli hasa serious, yuko karibu na Mola wake na anatoa, miongoni mwa silaha kubwa ambazo tunazo yeye, ujasiri mkubwa, hawi na hofu anapokufa mbele ya Mola kwenda kwa Allah, anaona wapi anakwenda. Lakini hapa duniani pia huwa hawi na hofu kwa viumbe. Allah anamuondoshia kabisa hofu kwa viumbe, anamuogopa Mola mtukufu, anakuwa na amani ya kutosha, wala hawi na huzuni, hasa ile saa anayeondoka duniani kuelekea akhera, kwa sababu amefanya ibada inavyotakiwa, ametoa mali zake kweli kweli. Kwa hivyo anakiona kile ambacho yeye amekitoa, anakiona. Hafi muumini wa kweli mpaka aone pepo yake, daraja yake ni ipi. Lan yamuta almu'minu hatta yara maq'adahu min aljanna, muumini hafi mpaka aone wapi atakaa peponi, mpaka aone. Kwa hivyo hana huzuni, anajua kipi alichokuwa nacho mbele ya Mola wake, hana huzuni aina yote. Nani aliyesimamisha sala kweli akatoa zaka, basi hawa watu lahum ajruhum inda rabbihim, lahum ajruhum, ni wao tu ujira wao kwa Mola wao mtukufu, hawatakuwa na hofu wao wala hawatakuwa na huzuni kabisa, kwa sababu ya iqama sala na itaa zaka. Anasema innal ladhina amanu billahi wattabau rasulahu, wale waliomwamini Allah tabaraka wa taala wakamfuata mtume wake, waamilu al-a'mala saliha, wakatenda matendo yaliyokuwa mazuri, waaddu salata tamma ala ma shara Allah, wakatekeleza ibada ya swala katika namna iliyokuwa imetimia kwa mujibu wa vile ambavyo Allah tabaraka wa taala ameamrisha sala hiyo isaliwe. Waaddu as-salata tamatan, wakatekeleza sala katika hali ya ukamilifu, ala ma shara Allah, kwa namna ile ambayo Allah amewekea sheria ibada hiyo. Wa atau zakata amwalim, wakatoa zaka ya mali yao, liman yastahiquha, kumpa yule ambaye anastahiki.
Kuna wakati mtu anatoa mali yake hiyo zaka, lakini anatoa anampa mtu asiyestahiki, ima kujitafuta sifa kwake, ukaribu na mapenzi, mfanyakazi wake pengine ili ampende zaidi, afanye kazi vizuri, anampa zaka. Sawa, ikiwa mfanyakazi huyo anastahiki zaka sawa, hastahiki usimpe, mpe mwingine. Kama ni mfanyakazi ni lofa masikini, anahitaji, kwa sababu zaka imewekewa watu wake maalum, Allah amewainisha. Kwa hiyo unampa mtu kwa sababu unataka ujulikane, upendwe, au akusaidie, au pamoja na wewe. Anatoa zaka kuwapa wanaostahiki hasa kupewa ile zaka. Lahum thawabuhum inda rabbihim, wana malipo yao mbele ya Mola wao hao. Wala khawfun alaihim, hawana hofu wao, fima yastakbilunahu min umurihim, yale mambo ambayo watakayefesi katika mambo yao hawatakuwa na hofu. Wala hum yahzanuna ala ma fatahum min ad-dunya wa naimiha, wala wao hawatakuwa na hofu juu ya kile kilichowafutu wao katika dunia miongoni mwa na neema zake. Hawatakuwa na hofu, hawatakuwa na huzuni hata kidogo. Wala hum yahzanuna ala ma fatahum min ad-dunya wa naimiha, na wala wao hawatakuwa na huzuni katika kile kilichowafutu wao katika dunia na neema zake, kwa sababu wanakuelekea huko wanakiona zaidi kuliko hicho. Kwa nini wawe na hofu? Kwa nini wawe na huzuni? Hawatakuwa na sifa hiyo. Kwa nini? Kwa sababu hapa duniani wameishi kwa imani sahihi, itikadi isiyokuwa na ushirikina ndani yake, hawakuwa na unafiki, wakasimamisha ibada inavyotakiwa, wakatoa mali zao kwa ajili ya Allah inavyotakiwa, na wakaishi maisha yaliyokuwa sahihi katika ulimwengu huu. Basi hawa hawatakuwa na hofu wala hawatakuwa na huzuni katika maisha haya kuelekea maisha ya akhera. Allah tabaraka wa taala sasa atuambia katika aya inayofuata, enyi waumini, maudhui yetu ilikuwa ni riba. Wanaambiwa wakati huo, na kwa ujumla sisi sote tunaambiwa haifai kuendelea na kula riba baada ya kukufikia ujumbe na ukajua riba haifai, haifai, acha kabisa. Na kitendo cha kuendelea kula riba, umetangaza vita kubwa wewe na Mola wako. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hivyo wewe unatangaza vita na Mola, wewe inakuwaje? Unajiaminisha vipi? Allah akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, muogopeni Allah tabaraka wa taala, wadharu ma baqiya minar riba, na acheni kile ambacho kilichosalia katika riba. In kuntum mu'minina, ikiwa nyinyi kweli waumini, basi acheni mabakia au masalia au kilichobakia katika riba. Yani wao walikuwa hapo awali wanakula mali kwa njia ya riba. Kwa hivyo sasa mmeshateremkiwa na ujumbe huu. Kama kuna mali yako ilikuwa wewe umempa mtu na ukamwahidi akurejeshe riba juu yake, basi hiyo riba acha tena, usije ukaichukua. Chukua mali yako tu, rasilimali yako, riba iache. Allah tabaraka anatuambia maneno haya, acheni kile kilichobakia katika riba. Fa in lam tafalu, ikiwa hamkufanya mkaona muendelee na kula riba wakati mshaambiwa, fa'adhanu biharbin min Allahi wa rasulihi, nyinyi tayari mshatambua kwa yakini vita yenu nyinyi na Mola wenu Allah tabaraka na mtume wake, mmetangaza vita, mshayakinisha. Faadhanu ay tayakanu, mmeyakinisha, mmejua kwa yakini kwamba sasa mmetangaza vita baina nyinyi na Mola wenu na mtume wake. Wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum, ikiwa mmetubia mmeacha, basi chukueni rasilimali ya mali yenu tu. La tadhulimuna wala tudhlamuna, hamtudhulumu wala hamtudhulumiwa. Yani msidhulumu mkachukua ziada, wala nyinyi hamtudhulumiwa mkapunguziwa mali yenu. Msifanye hivyo, chukueni rasilimali, acheni riba hiyo. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa dharu ma baqiya min ar-riba In kuntum mu'minin. Anasema ya ayyuhalladhina amanu billahi wattaba'u rasulah, enyi mlioamini na mkamfuata mtume wake, mlioamini Allah na mkamfuata mtume wake, khafu llaha, muogopeni Allah tabaraka wa taala, bi an tamtathilu awamirahu, kwa kutekeleza maagizo yake Allah tabaraka wa taala, watajtanibu nawahihi, na mkajiepusha na makatazo yake. Jiepusheni, tekelezeni maagizo yake na jiepusheni na yale makatazo yake Allah tabaraka wa taala. Waturuku almutalabata bima baqiya lakum min amwali ribawiya inda nnasi, na acheni kabisa kutaka kile ambacho kimebakia katika kwenu nyinyi katika mali za riba kwa watu, acheni, msitake tena kuchukua ile ziada katika ile mali yenu kwenye ile riba ambayo mlikuwa mmekubaliana nayo hapo mwanzo. In kuntum mu'minina haqqan billahi, ikiwa kweli nyinyi waamini wa kweli kwa Allah tabaraka wa taala. Wa bima nahakum anhu min riba, na namna alivyokatazeni Allah kutokana na hiyo riba. Waliambiwa wakati huo ambao walikuwa wanaishi kwa misingi hiyo, anakopesha mtu anachukua ziada. Sasa aya imeshashuka, kile ambacho ushachukua unacho tumia, kile ambacho bado hujachukua usichukue tena. Kwa yule wakati ule usichukue tena, kiache. Kama waumini kweli mnamwogopa Allah tabaraka wa taala, basi hiyo ziada iacheni kuanzia muda huo, msichukue ziada katika mali riba. Chukueni kile ambacho mmewapa, lakini ziada ile acheni. Fa in lam taf'alu ma umirtum bihi, ikiwa hamkutekeleza kama mlivyoagizwa na Mola mtukufu kwamba wadharu mabakia min riba, hamkutekeleza jambo hilo, mkaona bora muendelee kula riba, fa'lamu, ile fa'adhanu bimaana fa'lamu, fa'adhanu min adhina maana alima, ametambua, ameyakinisha. Huyu muadhini kwa takthiri, adhana muadhin kwa sigha takthiri, kwa sababu jambo hili analifanya mara nyingi kwa muda mwingi, anakuwa ni muadhin, anajulisha, anatoa taarifa watu wajue kuna nini, ndio ameitwa muadhin. Waadhin fi nnasi, wajulishe watu, tusema watangazie, wape taarifa wajue, ndio tangazo hilo. Kwa hiyo hapa sasa, nyinyi ikiwa hamkuacha mkaendelea kula riba na mmekatazwa, tumeitwa sifa imani, manake muumini ataacha. Hujaacha manake wewe sasa ni mpingaji, si mtu wa imani. Lakini kipi kitafuata kwa ajili yako wewe? Fa'lamu wastaiqanu biharbi min Allahi wa rasuli, tambueni na yakinisheni kwamba nyinyi mmetangaza vita kubwa kwa Mola Allah tabaraka na mtume wake. Wa in tubtum ila Allahi, iwapo mtarejea kwa Allah tabaraka wa taala, wataraktum riba, na mkaacha riba, falakum qadru ma aqradhtum min ruusi amwalikum, basi nyinyi mtastahiki kuchukua kiasi, kiwango cha kile ambacho mmekikopesha katika rasilimali ya mali yenu. Min ruusi amwalikum, katika rasilimali. Nata waswali rasilimali, tumetoa neno ruus katika ile msingi wa mali yenu. Tukanukuu waswali nasema rasilimali. Kwa hiyo chukua chako tu katika rasilimali yako ile, chukua. Ulimkopesha mtu pengine 500 au 5000 au 10,000, basi chukua 10,000 yako tu. Ziada itakayopatikana pale ambapo ulikuwa iache. La tadhlimuna ahadan bi akhdhi ziyada ala ra'si malikum, msimdhulumu yote kwa kuchukua ziada katika msingi wa mali yenu. Wala tudhlamuna binaqsi minha, wala nyinyi hamtudhulumiwa kwa kupunguziwa rasilimali yenu, msipunguziwe wala nyinyi msiongeze. Hivyo ndivyo ambavyo Allah tabaraka wa taala anataka sisi waumini tuishi katika mazingira kama hayo. Sasa aya inayofuata utaona kama iko nje ya maudhui, iko hapo hapo. Tunazungumzia riba kwa sababu ya mtu kumkopesha afu unataka ziada, ndio tunazungumzia riba katika mazingira hayo. Ingawa riba ina aina mbili zaidi, ukiacha hiyo ambayo ni kwa misingi kama hiyo, basi kuna riba katika njia nyingine.
Ambaye sisi sasa tunazungumza ni kwa njia riba, kumkopesha mtu afu katika ziada. Sasa huyo uliyemkopesha usimnyanyase, usimwonee. Akija kwako kukopa na shida huyo, kama hana shida singekopa. Ingawa leo kuna wengine wanakuwa na shida, wanataka kukopa tu. Nazungumzia uhalisia wa mtu anayekopa anakuwa na shida. Anasema in kana dhu usratin, ikiwa huyo uliyemkopesha ni mtu mwenye dhiki, dhu usratin, hali ngumu, fanadhiratun ila maisara, basi msubiri mpaka pale atakapopata wepesi, hali ikaruhusu. Fanadhiratun ila maisara, subiri mpaka muda huo. Wa anta saddaqu, na iwapo mtatoa sadaka, maana yake sasa bwana wewe nakudai 500,000, basi bwana nimekusamehe. Ile kusamehe ndio sadaka, ushaitoa sadaka hiyo, unalipwa kwa misingi ya sadaka. Wa anta saddaqu khairul lakum, na mkitoa sadaka ni bora kwenu nyinyi. In kuntum taalamuna, kama kweli mnajua hilo, basi hakika mmefanya hivyo. Kwa lugha nyingine, tunahimizwa zaidi sisi wenye uwezo, mali nyingi wa matajiri wanapokuja wanyonga mahawa kuazima fedha, angalie na mazingira yake. Ukihisi huyu anafaa kusamehewa, basi wallahi msamehe, ujira mkubwa na Allah atakuongeza zaidi wewe. Usimbane mwisho kumbana mtu hali yake ndio anaiona. Kwa hiyo tunahimizwa kusameheana zaidi katika mazingira kama haya. Ndio maana akasema Allah tabaraka wa anta saddaqu khairul lakum, na mkitoa sadaka ni bora sana kwenu nyinyi, in kuntum taalamuna, kama kweli mnalitambua hilo. Wa in kana min man tatlubunahu bidaini, na ikiwa yule ambaye mnahitaji kwa deni, yani mnamtafuta kwa sababu ya deni, mtu huyo mu'sira ni mtu ambaye hali yake duni, ni mtu mwenye dhiki. La yajidu sadada daini, hawezi kupata cha kuweza kulipa kukidhi, yani kulipa deni lake. La yajidu sadada daini, hapati cha kulipa deni lake, ile sadada kuziba ile deni yake kulilipa hapati. Faakhiru mutalabatahu, basi akhirisheni kumdai kwenu huyo mtu huyo, ila an yatayassara lahu almal, mpaka kwake mali iyepesike, yani ipatikane mali kwake yeye. Wayajidu ma yaqdi bihi daina, na apate kile ambacho atalipa kwacho deni. Wa anta saddaqu, wa anta tasaddaqu, na iwapo nyinyi mtatoa sadaka ale kwake yeye, bitarki almutalaba bidaini, kutodai deni lile, mkamsamehe kwa kutodai deni lile, au isqatu bi baadhi anhu, au kama si deni lote basi bwana na kudai mimi 500,000, basi nakupunguzie nipe 250,000, si vibaya. Khairul lakum, kifanya hivyo ni bora sana kwa nyinyi. In kuntum ta'lamuna fadla dhalika inda Allah ta'ala, iwapo mnayakini sasa mnajua fadhila ya kusamehe na kumsaidia mtu hilo mbele ya Allah, basi fanyeni hivyo. Wattaqu yawman, ndugu zangu watukufu waumini, Allah anatufungia sasa na aya ambayo katika tarehe wanazuoni wanaizungumzia aya hii kwamba ni katika aya ya mwisho kuteremka katika Qur'ani yote, aya hii. Na masahaba kinara wa kusema hili ni Abdullah ibn Abbas, kwamba Mtume salama iliposhuka aya hii, wako wanasema hakuchukua zile miezi mitatu, yani ya miezi mitatu siku kama 81 kaishi ndo akafariki. Wengine wanasema chini ya nusu hapo, wengine chini zaidi hapo. Alimuradi kwamba baada ya hii kushuka Mtume salama kuchukua muda akafariki, akaondoka duniani. Kwa hiyo ni aya ya mwisho. Sasa imeunganishwa hapa kwa misingi ipi? Kadhia tunaizungumza ni kadhia nzito ya sheria, utaratibu ambao utaleta uadilifu katika maisha ya wanadamu, wataishi kwa amani na mapenzi makubwa. Sasa watu wakishindwa kufuata utaratibu huo, wakaishi wanavyotaka wao, wajue kwamba kiama kipo na hali hiyo ni ngumu sana. Wale watakaojitahidi kutoa mali zao kwa ajili ya Allah, wakapata mali zao kwa misingi ya halali ya biashara na mfano wake, si kwa misingi ya haramu kama riba na mfano wake, maisha yao ni mazuri sana katika maisha yajayo tena milele. Kinyume chake ni hali ngumu sana. Kwa hiyo Allah anatutahadharisha sote tujenge umakini wa hali ya juu Kuishi hapa duniani tusizitii nafsi zetu, tufuate utaratibu, kwani tunakoelekea ni kwa milele. Hapa tunapita tu, siku ni ngumu, hatuiwezi. Allah akasema wattaqu yawman, katika aya inaitisha, miongoni mwa aya zinasema aya hii, iogopeni siku. Siku hiyo, siku gani hiyo? Siku nzito, siku ambayo nyoyo zitakumasha takodoka, nyoyo zitakuwa tupu. Mtu toka katika ana wakati mgumu sana, tena sio kwa siku 5 wala 10, ni milele. Iogopeni siku ambayo nyinyi mtarejeshwa kwa Mola wenu, turjauna fi ila Allah, thumma tuwaffa kullu nafsin, kisha kila nafsi italipwa ma kasabat, kile ambacho imekichuma, wa hum la yudhlamuna, na viumbe hawatodhulumiwa hata kidogo. Iogopeni siku hiyo. Hadhulumiwi mtu, hanui mtu, hawezi mtu kwenda eti kwa cheo chake na hadhi yake akaweza kupenya japo kwa na makosa, hakuna, hadhulumiwi mtu. Tuiogope siku hiyo. Falyauma la tudhlam nafsun shay'an wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Leo hakuna kudhulumiwa, kila mmoja atalipwa kile ambacho yeye mwenyewe amekitayarisha. Anasema wakhafu adhaba yauma tarji'una fihi jami'an ila Allah, yogopeni adhabu ile siku ambayo nyote mtarejeshwa mbele ya Allah kwa Allah tabaraka wa taala. Watakumuna baina yadayhi, na nyinyi nyote mtasimamishwa mbele yake Mola mtukufu. Thumma tu'ta kullu nafsin jazaa ma kasabat min khairin au sharri, kisha kila nafsi itapewa malipo kile ambacho imekichuma, ikiwa cha khairi au cha shari. La yudhlamuna binaqsi thawabi hasanatihim, hawatadhulumiwa watu kwa kupunguzwa thawabu katika malipo yao, katika mema yao. Wala biziadati aluquba ala sayiatihim, wala kuzidishiwa adhabu kwenye makosa yao. Wa hadhulumiwi mtu, atapewa kwa inavyostahili, jazaan wifaqa, jazaan wifaqa, malipo stahiki kama ulivyojiandalia mwenyewe. Min fawaidi alayat, miongoni mwa faida za hizi aya, min a'dhami alkabair aklu riba, miongoni mwa dhambi kubwa ni kula riba. Miongoni mwa dhambi kubwa ni kula riba, na sisi tunaishi kwa misingi hiyo, maskini ya Mungu, hatari sana. Uislamu aya ndio hizi, wattaqu yawman turjauna ila Allah fihi ila Allah. Tunaishi maisha yetu sisi kwa misingi ya riba sana, kuanzia juu mpaka chini. Kuna visakusi vya ajabu ajabu chini, basi riba tupu. Watu kwa ugumu wa maisha tulikuwa nao, basi inapokuja mtu anahisi fursa, kumbe anazidi kujiangamiza. Watu wanaingia bwana, fanya hivyo ati jamani, mtu mnyonge wallahi, anakopeshwa, anapewa 300,000 asimamie maisha yake, anafanya kazi gani? Atengeneze vitumbua auze, rejesha 350,000. Wallahi anafuatwa mwalimu skuli, bwana wewe una shida, sitakusaidia kwa shida yako, lakini mwisho wa mwezi tunakata fedha yako na akaunti inajulikana. Yani watu wanakata juu kwa juu, unakopeshwa 200,000 kwa shida yako, unalipa 250,000. Hayo ndio maisha. Tunakwenda wapi sisi? Katika madhambi makubwa ni kula riba, dhambi kubwa sana. Walihadha tawaada Allahu taala akilahu bilharbi bilmahqi fi dunya wa takhabbut fi al-akhirah. Kwa ajili hiyo Allah tabaraka wa taala amekemea sana, ametoa makamio mazito sana kwa wale wote wanaokula riba kwa vita. Katangaza vita baina yake na Mola wake mtukufu na kuangamizwa hapa duniani na siku ya Kiyama. Atakwenda akitoka kaburini mwake kwenda katika mawqif alhisabi kama mtu aliyezungwa na shetani, anainuka akiamka chini, anayumba yumba tu nini, kwa sababu ya ile riba aliyokuwa amekula hapa duniani. Ya faida nyingine, al-iltizam bi ahkami shar'i fi almuamalat. Sisi tunalazimika kushikamana na sheria katika mambo ya muamalati almalia, haya mambo ya miamala ya kifedha hii tushikamana na sheria, hasa kwa tulikuwa nao sisi Waislamu. Yanzilu albaraka wanamafia, tushikamana na misingi halali ya kisheria, baraka itakuja na mali itakuwa. Lakini tukibakia kule kule hakuna baraka, balaa tu. Unapata mimali kwa misingi ya riba, maradhi, majanga hayeshi.
Baraka haionekani, dhiki inazidi kuiko pale pale. Unapata lakini mashaka yako pale pale. Kwa nini? Kwa sababu baraka hakuna, neema imeondoka, kwa sababu watu wanaishi katika misingi ya riba. Faida nyingine, fadlu sabri ala almu'siri. Tumeona fadhila ya kumsubiria yule mwenye shida. Amekuja kopo ukamsubiria, wewe unapata malipo wewe. Ile kumstahimilia ukampa muda mpaka Allah akimwepesia akuletee wewe, muda wote unapata thawabu wewe. Muislamu hutaki hilo wewe. Watakhfifu anhu bitasaddaq alayhi bibadhi daini au kulli, na pia ikiwezekana basi ukiona bado hali ni ngumu sana, mfanyie takhfifu deni lake, akupe pengine nusu au thuluthi mbili, hata kumsamehe lote. Basi nafasi hiyo Muislamu amepewa kumfanyia mwenzako hivi, na malipo yake kwa wewe ni makubwa sana, na baraka itakuwa kubwa kwenye mali yako. Kwa Mungu ndio usiseme maisha yako baadaye utakavyokuta. Huu ndio Uislamu na haya ndio mafunzo mazuri kwetu sisi Waislamu. Tukiacha kuifuata Qur'ani, basi tujue tumemfuata shetani na tumeangamia. Faman lam yaj'alillahu lahu nura fama lahu min nur. Yote ambaye hajamfanya Allah ndo nuru. Hii Qur'an ndo Allah mwenyewe, Allahu nuru samawati wal ardh. Hii Qur'an ndo nuru. Hatukumfanya Allah ndo nuru yetu, hatuishi kwa Qur'ani, hatuna nuru, tuna maangamizo tu hapa duniani. Inshallah taala tufike hapa. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atupe maarifa sasa ya kuijua dini yake, kuifahamu Qur'ani na kuishi kwa Qur'ani katika maisha haya inshallah taala, na atujalie taufiki ya kuacha yale ambayo sio sahihi na kuyafanya yaliyokuwa sahihi. Yeye ndiye astahiki na anaweza kwetu sisi kufanya hayo, hakuna mwingine zaidi ya yeye. Fa inna la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Darasa yetu hii itaendelea tena baada ya Eid al-Adha. Ijumaa ijayo itakuwa haipo, tutaendelea baada ya kumaliza Eid inshallah. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khair.